Oyebi kamisaka ngai, moto soki asote libulu, balobaka aza mayele, mais soki akwei na kati, babengi zoba. Le malheur ne vient pas seul.
Baada ya miaka 20 nikajaribiwa naye rafiki. Haitajaribu kwa nini? Sababu ushauri wake haukuongozwa naye Mungu. Kumbe kuna marafiki wengine ushauri wao wakubebe karibu na kifo. Kumbe unaweza lala pia tajiri ukamuka pia masikini. Sura naye pia ni moja, lakini mawazo mbalimbali. Marafiki nao ni wengi, lakini wanapishana kimashauri yeye. Siku moja rafiki akanijia akaniambia, Baba Kabiona, sisi marafiki wako wote tumeendelea kipesa, sasa kwa nini wewe kulialia ijapo huna parcele kya mtu kya msaidia? Akaniambia, kwa nini kulialia mama? Akasema nimushishe parcele ataniletea dhahabu. Niliposikia habari ya dhahabu moyo ikagonga ku, nami nikakubali kumujisha parcele. Sasa kia huruma mama, niliposema niujishe dhahabu, wakaniambia si dhahabu, tumbe ni mawe. Parcele niliyotumainia mama nikaipoteza. Mke wangu mama Kabido akarudi kwao, kaniachia watoto mie wabo Kabiona mama.
Naamini leo shida haikuja peke yake. Naamini leo shida haikuja peke yake.
Ikafika hata kipindi nikakosa pia pesa za nyumba, wakatupa vitu vyangu nje sababu ya marafiki wabaya. Nilikuwa na mfugo wangu wa mbuzi, nikachukua pikipiki kuenda kuutazama. Nilipofika mahali pa mfugo mama, nikakuta wameiba. Kusema nirudi mahali ambako niliacha pikipiki, nayo pia wameiba. Kusema nirudi nyumbani mama, nilipokuwa katika njia wakanipigia simu eti mtoto nyumbani amegongwa na gari iko hospitalini. Nikakwenda kumtazama mtoto, sasa niko njiani wakanipigia tena pia simu, mama mzazi naye amekuwa tabani. Nikaimiri nimwache kwanza mtoto nimwangalie kwanza mama mzazi, kia huruma mama. Niko njiani kwenda kumtazama mama, napigwa tena simu, mtoto amefariki. Mimi katika njia nikamwacha pia tena mama, nikaenda chukua maiti ya mtoto. Tulipokuwa njiani kwenda kuzika mtoto, kia huruma mama, nikaona mbele yetu kuna watu wengi hii, nikasema tena ni watu gani hawa? Kia huruma, kumbe pia naye ni mama, mama amefariki. Tukaenda kuzika maiti mbili ya mama mzazi na mtoto, kia huruma mama. Tulipokuwa kaburini, polisi naye ikaja ikasema mimi nina deni ya benki eti nilipe. Sasa nikakosa pesa, wakanitupa gerezani. Mama na mtoto wako kaburini, mama, vitu vyangu vimetupwa nje. Sasa mimi niko gerezani, nakosa nifanye nini? Msaada wangu ni wapi? Nilipokuwa nikilia machozi mama, nikakosa ni nani atanisaidia. Hata nikafika kwa kiwango nikaanza kumlaumu Mungu, kwa nini uliniumba Baba? Nikachukua kamba ili nijiue, nikasikia sauti ikasema,
USILIE, NIKIPINDI KITAPITA, usijiue.
Nikasikia sauti ikasema,
USILIE, NIKIPINDI KITAPITA, usijiue.
Jua unapofika mwisho ndipo Mungu anasimama. Kumbuka historia ya mama mjane. Kongo ni kipindi tu kitapita.
Usilie, ni kipindi kitapita, usijue.
Watumishi wa Mungu, hata kama shida ni nyingi, tusilie.
Usilie, ni kipindi kitapita, usijue.
Katika shida mama, na kuomba usilie.
Usilie, ni kipindi kitapita, usijue.
Maisha inakuwa magumu, na kuomba usilie mama.
Ni kipindi kitapita, usijue.
Mchumba amekukata, na kuomba usilie kaka.
Usilie, ni kipindi kitapita, usijue.
Ujipe moyo, haya yote yatapita.